Spika, napenda kuanza kwa kutoa pongezi za dhati kwa Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Mpango pamoja na naibu waziri pamoja na watendaji wote wa Wizara ya Fedha na Mipango wakiongozwa na Katibu Mkuu Dr. James Doto. Mheshimiwa Spika, kipekee kabisa nimpongeze kaka yangu Dr. Philip Mpango kwa uwasilishaji wa umahiri kabisa wa bajeti hii. Alitumia saa 1 na dakika 45 lakini hatukuchoka. Tunakupongeza sana. Na Mheshimiwa Spika, ninaunga mkono hoja hii kwa sababu bajeti hii imeandaliwa kwa lengo la kutatua kero za Watanzania. Mheshimiwa Spika, katika mchango wangu nitapenda kuzungumzia masuala machache kwa sababu ya muda, na ningeanza na swala ambalo wachangiaji wengi walikuwa wakilizungumzia kwamba serikali haipeleki fedha, kwamba tunakuwa tunapitisha hapa bajeti lakini mwisho wa siku serikali haipeleki fedha, na wengine walienda mbali, Mheshimiwa Spika, wakawa wanasema kwamba hii ni serikali inaleta bajeti hewa. Mheshimiwa Spika, kwanza mimi nimpongeze kwa dhati Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli, ambaye kwa kweli ni rais shupavu, ni rais ambaye anafanya vitu kwa vitendo, akiahidi anatekeleza. Na Mheshimiwa Spika, pongezi hizi nazitoa kwa sababu kwenye sekta ya elimu fedha zimekuwa zikija kama ambavyo zimepangwa. Wizara ya Elimu ilipangiwa jumla ya trilioni 1 na bilioni 336, na mpaka sasa serikali imekwisha toa trilioni 1 na bilioni 129. Lakini Mheshimiwa Spika, serikali imekuwa ikitekeleza ahadi yake ya elimu bila malipo kila mwezi bila kukosa. Fedha kwa ajili ya elimu bila malipo zimekuwa zikienda bilioni 20 kwa wakati. Lakini pia Mheshimiwa Spika, serikali ilikuwa imetenga bilioni 427.54 kwa ajili ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu, na mpaka sasa Mheshimiwa Spika, ninapozungumza tayari serikali imekwisha pokea shilingi bilioni 427.44, karibia sawa na 100% ya fedha zote ambazo zimetengwa. Mheshimiwa Spika, kutokana na upatikanaji huu wa fedha katika sekta ya elimu, serikali imeweza kufanya mambo mengi. Mheshimiwa Spika, tumeweza kujenga madarasa kwa ajili ya kuongeza upatikanaji wa nafasi za elimu, lakini na kuboresha mazingira ya elimu ambapo jumla ya madarasa 1907 yamejengwa, lakini pia matundu ya vyoo 4501. Na Mheshimiwa Spika, nichukue nafasi hii kuwapongeza kwa dhati Umoja wa Wanawake wa Bunge kwa uchangishaji wa vyoo bora kwa mtoto wa kike ambao kwa kweli inaungana na juhudi za serikali katika utoaji wa elimu bora, tunashukuru sana. Lakini pia Mheshimiwa Spika, tumeweza kujenga mabweni 338, lakini tumefanya ukarabati wa shule kongwe 45 na vile vile ukarabati wa vyuo vya walimu 17. Lakini Mheshimiwa Spika, vile vile kutokana na upatikanaji wa hizi fedha, serikali imeweza kuendelea kuimarisha tafiti katika nchi hii, na serikali ilitoa shilingi bilioni 3.2 kwa ajili ya miradi 8 ya tafiti, na hii miradi Mheshimiwa Spika imelenga katika kuimarisha viwanda pamoja na kilimo. Jana tulikuwa tunazungumzia masuala ya kilimo, tunajua kwamba kilimo ndio kinabeba Watanzania. Kwa hiyo serikali imetoa bilioni 3.8, bilioni 3.2 ambazo kwa ajili ya miradi 8 ya utafiti, na ambapo kwa mfano taasisi inayoshughulika na magonjwa ya binadamu NIMR imepata fedha kwa ajili ya kutengeneza maabara kwa ajili ya madawa, lakini pia Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi MUHAS kimepata fedha pia kwa ajili ya masuala ya madawa. Lakini Mheshimiwa Spika, hatujasahau na hapa mkoa wa Dodoma makao makuu tumetoa fedha kwa ajili ya kuimarisha utafiti wa zao la zabibu. Kwa hiyo tumetoa fedha kwenye hii taasisi ya utafiti wa mifugo ya TALIRI kwa ajili ya kuzalisha mifugo, lakini vile vile tumetoa fedha kwa ajili ya utafiti kuboresha mtambo wa kuzalisha mvinyo katika taasisi ya utafiti wa kilimo ya Makutupora. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, haya yote nayazungumza kwa uchache tu kuonyesha kwamba serikali ya awamu ya 5 ni serikali ambayo inatenda kwa vitendo, na hii yote imetokana na bajeti ambayo imetengwa. Lakini Mheshimiwa Spika, pia nizungumzie kwenye taasisi za elimu ya juu. Kwenye taasisi za elimu ya juu, serikali hii imefanya mambo makubwa sana. Mheshimiwa Spika, ukienda Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, sasa hivi inajengwa maktaba ya kisasa na ya kipekee katika bara la Afrika ambayo itakuwa na uwezo wa kuweka wanafunzi 2500 kwa wakati. Lakini vile vile Tume ya Mionzi ya Taifa Inajenga maabara kwa ajili ya kupima mionzi, na Mheshimiwa Spika, maabara hiyo ikikamilika kwa kweli itakuwa ni maabara ya kipekee katika ukanda wa Afrika. Na tayari Mheshimiwa Spika, vifaa kwa ajili ya maabara hivyo vimekamilika, na nashukuru kwamba serikali katika mwaka wa fedha, fedha ambazo zilikuwa zimetengwa kwa ajili ya hii tume zimeshatolewa na zinaendelea kufanya kazi. Mheshimiwa Spika, katika swala la kusema kwamba serikali inatenga fedha haizitoi, kwa sababu ya muda siwezi kumaliza taasisi, lakini mimi niseme kwamba ukienda Mzumbe, ukienda Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine, ukienda Mbeya chuo cha utafiti, ukienda Arusha Technical, utakuta mambo mengi yanafanyika. Mheshimiwa Spika, swala lingine ambalo nilikuwa nazungumzia katika michango ni namna gani serikali inaimarisha elimu ya ufundi. Mheshimiwa Spika, napenda kulihakikishia bunge lako tukufu kama ambavyo imeainishwa katika mpango wa maendeleo wa taifa wa miaka 5 na ambao umekuwa ukitekelezwa mwaka hadi mwaka, serikali ya awamu ya 5 imedhamiria kuhakikisha kwamba inaongeza ujuzi kwa wananchi na katika nyanja mbalimbali, maana kuna ujuzi wa chini, kuna ujuzi wa kati na ujuzi wa juu. Mheshimiwa Spika, tunapoongea sasa hivi katika chuo cha ufundi Arusha, karakana zote zinabadilishiwa vifaa ili ziweze kutoa mafunzo ya kisasa. Na Mheshimiwa Spika, kuna kontena 16 ambazo zimefungwa tayari, vifaa vile vipo kwa ajili ya kufunga. Kwa hiyo serikali inaendelea kuimarisha. Lakini Mheshimiwa Spika, kuna swala la walimu, kwa sababu elimu sio majengo tu, ni pamoja na walimu. Serikali imekuwa ikiendelea kuimarisha utoaji wa mafunzo ya walimu. Tunakuwa tunafanya sasa hivi upanuzi wa vyuo vyetu vya walimu. Ukienda kule Kitangali utakuta chuo cha walimu kimejengwa cha kisasa, nenda Mpuguso, nenda Ndala, nenda Shinyanga, utaona kazi nzuri ambayo inafanywa na serikali ya awamu ya 5. Lakini Mheshimiwa Spika, serikali hii ambayo Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli ni rais ambaye anaangalia wanyonge, haijasahau wanafunzi wenye mahitaji maalum. Kwa hiyo katika mambo ambayo tunafanya, tumeendelea pia kuimarisha utoaji wa elimu kwa ajili ya wanafunzi wenye mahitaji maalum. Mheshimiwa Spika, ninapozungumza sasa hivi ujenzi wa shule maalum kwa ajili ya wanafunzi wenye mahitaji maalum inaendelea katika chuo cha walimu Patandi. Kwa hiyo sambamba na ujenzi huo, lakini serikali pia imepanga kununua vifaa kwa ajili ya wanafunzi wenye mahitaji maalum, na tayari tumekwisha toa maelekezo kwamba katika shule zote, katika miundombinu yote ya kielimu inayojengwa, lazima tuzingatie mahitaji kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum.